Iko na mabadiliko mabadiliko
BOQ yako iko wapi? BOQ ya bajeti mpya. BOQ yako ni sababu mpya ambayo unatumia bajeti.
yaani nachosema BOQ haikubadilika, ilikuwa maelekezo kwamba zile badala sasa kuzitengeneza ile barabara, ina maana hizo zinatengenezwa upya, ila nikisema
Kwa hiyo unatumia BOQ ya awali kwa bajeti mpya.
na
Kwa hiyo unatumia BOQ ya mwanzo ambayo yenye bajeti ndogo kwa pesa ambayo ilikuwa tayari umeongezewa.
yani nimesema hivi, huu mkataba sio kwamba una barabara moja. Kwa hiyo nilichokifanya
Tunataka mkataba huu hapa milioni 34.
budget ilikuwa milioni 20.
Hiyo ambayo ilikuja tena kufanyia mabadiliko milioni 30 na ngapi?
Mabadiliko no, ni milioni 17 ambayo BOQ yake. Kwa hiyo ukichukua hiyo 17 kwa plus hiyo ndio inakuwa hiyo nilichokuwa naongelea.
BOQ ya milioni 37 iko wapi?
Tunaposema kuzindua, tunamaanisha kwamba kazi zote zimekamilika. Kama Mwenge wa Uhuru unazindua, ina maana shughuli zote za ujenzi zimekamilika na barabara inaanza kutumika kwa 100%. Sasa hapa kumetokea mchanganyiko wa kutafsiri, kuweka jiwe la msingi, kuzindua, kutembelea. Hivyo ni vitu vitatu tofauti. Kama Mwenge wa Uhuru ungeelekezwa hapa kuja kutembelea, ina maana tungeangalia jinsi barabara inavyoendelea kurekebishwa na maendeleo yake na kwamba inakamilika lini, ili Mwenge wa Uhuru utoe maelekezo kwamba huo muda uliopangwa ikamilike barabara kwa wakati ili ianze kutoa huduma. Sasa tunaposema kuzindua, ina maana kila kitu kimekamilika. Sasa Mwenge wa Uhuru ukizindua hapa hiki kibao, na muda huo akapita mtu kuja kukisoma hiko kibao kwamba Mwenge wa Uhuru umezindua hii barabara, lazima sisi vijana sita tulioambatana na Mwenge wa Uhuru ambaye tumetoa hao maamuzi tutaonekana wa ajabu, kwa sababu ujenzi bado unaendelea hapa. Hata sasa hivi mvua ikisema inanyesha, maji yatakayoingia kwenye karavati hapo hapana ambapo yatatokea juu hapo, hakuna gari ambalo linaweza kupita. Kwa hiyo hapa mchanganyiko umetokea kwamba tulitakiwa hapa kuja kufanya nini? Kuzindua, kutembelea au kuweka jiwe la msingi. Basi niseme tu kwa kifupi kwamba kutokana na mchanganyiko huo na mkanganyiko huo, wahandisi waendelee kufanya kazi yao hapo ya kuendelea na ujenzi mpaka itakapokamilika vizuri, na itakapokamilika basi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, utaratibu mwingine utafutwe wa kuja kuzindua barabara hii. Lakini kwa kutembelea tumeona kwamba maendeleo ni mazuri, na kwa haraka tu bila kupoteza muda kwamba gharama iliyotumika inaendana, ila kilichotokea hapa tu ni kwamba Mwenge wa Uhuru umeelekezwa kuja kufanya nini ndio kimekuwa changamoto. Kwa hiyo ujenzi uendelee, ikamilike vizuri, karavati hizo mbili zikamilike vizuri. Zikishakamilika, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, utaratibu mwingine utafuatwa kwa ajili ya kuzindua. Lakini niseme tu kwamba leo Mwenge wa Uhuru hautazindua barabara hii, na ni kwa sababu moja tu kwamba bado haijakamilika wala hatuwezi kuzindua kwa sababu bado hatuwezi kupita hapa kwa sababu bado inaendelea na ukarabati.